Michuano ya Afrika imefikia kwenye hatua ya robo fainali kwa hivi sasa. Wawakilishi pekee wa Tanzania ni klabu ya Simba na imepangwa na timu ya Al Masry kutoka nchini Misri kwenye hatua ya robo fainali. Twende tuitazame Al Masry ni timu gani kwenye mbinu za kiuchezaji, lakini pia mifumo ya kiuchezaji uwanjani. Tuanze na mbinu za kiuchezaji. Al Masry ni timu inayocheza mchezo wa wazi kwa dakika zote 90. Mbinu ya pili ni hatari kwenye mipira ya kutengwa kwa maana ya set pieces. Lakini mbinu ya tatu ya kiuchezaji imekuwa na ubora wa kutengeneza faida ya kuwa na idadi ya watu wengi kwenye robo tatu ya uwanja na robo ya kwanza ya mpinzani, kwa maana ya kutengeneza numerical advantage kwenye robo tatu ya mwisho mwa uwanja. Wanawezaje kuvifanya vyote hivi vitatu kwa pamoja? Twende sawa. Al Masry inafundishwa na kocha Ali Maher. Ali Maher alikuwa kwenye kikosi cha Al Ahly kilichotoa ubingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2001. Lakini mpaka hivi sasa kocha Ali Maher ameifundisha kikosi cha Al Masry kwenye mechi 65. Hizi mechi 65 amefanikiwa kushinda mechi 31, lakini ametoa sare kwenye mechi 16 na amepoteza mechi 18 pekee. Ana umri wa miaka 51. Umri ni muhimu kwa kocha kwa sababu inaonesha njaa yake ya mafanikio. Ni kocha mzawa anaifundisha timu ya kizawa kutoka nchini Misri. Mara nyingi sana amekuwa ni kocha anayedanganya mbinu kwa mpinzani. Anaficha sana mbinu zake, na umbo lake la kiuchezaji kwa maana ya muundo wa kiuchezaji ni 4-2-3-1 kwenye makaratasi. Na hapa ndiko ambako mpinzani anapomdanganya, kwa sababu anapocheza na 4-2-3-1 kwa maana ya 4-2-3-1, lakini kiutendaji haiko kama ambavyo ilivyo kwenye makaratasi. Mara nyingi sana uwanjani anaonekana kwenye umbo la 4-1-4-1 kwa maana ya walinzi wanne, kiungo mkabaji mmoja, viungo washambuliaji wanne na mshambuliaji mmoja. Lakini kwenye utendaji kazi wa hawa watu kuna wakati umbo la kiuchezaji si muhimu sana zaidi ya utendaji kazi wa wachezaji pale uwanjani. Kwa maana ya muundo wa timu unaweza usio muhimu sana mbele ya wachezaji wanavyotimiza majukumu yao uwanjani. Mara nyingi sana anabaki na back three, walinzi watatu nyuma. Na hapa anacheza na tatu, beki wake mmoja wa kushoto anaingia kwenye sehemu ya kiungo, na hapa ndipo ambapo anaanza kutengeneza numerical advantage. Wachezaji wake ni wapi muhimu ambao anakwenda nao ili tuende nao sawa kwenye mbinu zake na namna anavyowatumia. Golikipa ni Mahmoud Hamdi, huyu ni golikipa kijana, lakini kwenye eneo la goalkeeping mara nyingi Mohamed Gan ndiye ambaye anacheza kwenye mechi ngumu. Lakini beki wake wa kushoto ni Amri El Sadawi, huyu ni beki wake wa kushoto ambaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza, wakati draw inachezeshwa, amefunga goli moja na kutoa asisti moja. Lakini beki wa upande wa kulia ni Karim El Raki na mabeki wake wawili wa katikati ni Mohamed Hashim pamoja na Bashir El Muhammad. Kiungo wake wa kati ambaye huyu anamchezesha kama kiungo mkabaji ni Mohamed Makhruf. Kwenye mstari wa watu wanne wanaocheza mbele ya kiungo mkabaji Mohamed El Makhruf ni Karim Bambo ambaye anatokea upande wa kushoto, lakini Khalid El Ghandur huyu anatokea upande wa kulia kama winga. Viungo wake wawili wa katikati ni Abdurrahim Dermum pamoja na Mahmud Hamada. Mshambuliaji wake kiongozi ni Salah Mohsin, lakini huwa anabadilishana nafasi pamoja na Khalif Elduf kwenye eneo la ushambuliaji.
Sasa namna hawa wachezaji wanavyofanya kazi uwanjani, mara nyingi sana Amir El Saadawi huwa anaongezeka kwenye eneo la kiungo pamoja na Mohamed Makhruf. Hapa ndo faida ya kuwa na idadi ya watu wengi inapoanza kuonekana, kwa sababu kwenye eneo la kiungo anakuwa na watu watano. Huyu beki wake wa upande wa kushoto ambaye ni Amir El Saadawi pamoja na Mohamed Makhruf, Khalid El Ghandour, Mahmud Hamada, Abdurrahmani Deghmoum pamoja na Karim Bambo. Hawa wote wanakuwa kwenye eneo la kiungo. Halafu umbo la ulinzi linabadilika na kuwa na walinzi watatu nyuma, ambaye ni Mahmud Hashim, Bahir El Muhammad pamoja na Karim El Araki. Karim El Araki anabaki kama beki wa upande wa kulia, lakini anacheza kama beki wa upande wa kulia akiwa anatokea kwenye maeneo ya katikati. Beki wa kati anayecheza upande wa kulia kutokana na sifa ya kuwa na uwezo wa kucheza kama beki wa kati, lakini pia sifa ya kucheza kama beki wa upande wa kulia. Na tunamkumbuka huyu alikuwa kwenye kikosi cha Misri mwaka 2019, kikosi chenye umri chini ya miaka 20, na alifanikiwa kutoa ubingwa na kile kikosi. Ubora wake ulianza kuonekana kwenye hayo maeneo ya pembeni. Anapocheza nao walinzi watatu huku nyuma, maana yake kuna kuwa na idadi ya watu wengi kwenye eneo la katikati ili kumzidi mpinzani. Na ndio maana nikasema ni hatari sana kwenye kutengeneza numerical advantage kwenye eneo la kiungo. Alafu baada ya timu ikiwa na mpira, wanajongea taratibu kuelekea kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ambako Salah Mohsin au Khairuddin anakuwa amesimama kwenye eneo la mbele. Salah Mohsin amecheza mechi 12, amefunga bao 2, lakini pia ametoa pasi moja ya bao kwenye hizo mechi 12 alizocheza. Na mijongeo ya hawa watu wote huwa sasa Karim Bambo pamoja na Khalid El Ghandour wote wanaingia kwenye eneo la mbele pamoja na Salah Mohsin ili kutengeneza idadi ya watu kwenye umbo la kushambulia kwenye mstari wa mbele. Timu inapokuwa haina mpira, haraka sana Amir El Saadawi anarudi kukava space aliyokuwa ameiacha, na umbo sasa linabadilika na kuwa na walinzi wanne nyuma, kwa sababu Karim El Araki anarudi kwenye nafasi yake ya beki wa kulia na mabeki wa kati Mohamed Hashim pamoja na Bahir El Muhammad wanarudi kwenye nafasi zao.